Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametengua nafasi ya kazi ya mameneja wa wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS waliokuwa wakihudumu katika mikoa ya Pwani na Lindi kwa kukosa kuwajibika na kutimiza majukumu yao ipasavyo. Maafisa hao waliotenguliwa ni kaimu meneja wa TANROADS Pwani Yutas Msangi na Isaac Mwanawima wa mkoa wa Lindi.
Kwa makosa haya nimetengua nafasi yake ili tuweze kufanyia kazi, baadaye tuweze kufika hapo ambapo umepangalia. Pia nilitengua nafasi ya kaimu manager wa TANROADS mkoa wa Pwani, na barabara tumepita, tumeiona tangu kule Muhoro, Muhoro ni Pwani, mpaka tunakuja pale Samanga, kupita katikati pale ndo unakuwa unaacha ile, lakini napo kule tumekuta mashimo ni mengi ambayo hayo mashimo yanatakiwa yazibwe katika masaa 48, lakini napo walichelewa kuyaziba. Na bado nilitoa miongozo mwezi wa 6 kwamba sitaki kuona barabara ina shimo. Na mi baada ya kutoa mwongozo nilifanya kazi kutafuta fedha. Fedha nimepata mpaka juzi nina bilioni 39 ambazo wameletewa. Kwa hiyo sitarajii kuendelea kuona mashimo, na ndio maana nimesema mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 huyo manager ambaye barabara yake itakuwa na matatizo tutamalizana hapo hapo. Hatuna haja ya kukaa tunatazamana. Tunataka wananchi wapite kwenye barabara. Kama serikali imeshatoa bilioni 39, hata ingekuwa ni barabara ya vumbi lazima irudishwe kwenye hali yake.
Kamwelwe amesema uamuzi huo umekuja baada ya watendaji hao kushindwa kutekeleza majukumu yao, ikiwemo kurekebisha mashimo yanayojitokeza barabarani kwa muda wa saa 48 baada ya kutokea. Wakati huo huo, Waziri Kamwelwe amesema jumla ya shilingi bilioni 5 kati ya bilioni 10 zinazotakiwa kukamilisha ukarabati wa barabara ya Kibiti hadi Mingoyo kilomita 155 zimeshatolewa.
Mvua zilikuwa kubwa zikasababisha maeneo fulani ambayo tunaita localized area kuwa na maji mengi na kusababisha kuozesha matabaka ya lami ya barabara yaliyowekwa yakakosa nguvu kutokana na kulowana. Ndio haya maeneo ambayo tumeyapita mengi mmeyaona, na baada ya hapo ndo TANROADS wakaamua kuyaua kabisa kwa kuondoa lami ambayo yameleta kero kwa watu wanaoendesha magari, yani magari kupita. Mpaka sasa nimeshaona failure za aina tatu. Moja ni hii, na ni maeneo mengi ambayo yana localized failure. Lakini nimeona pia kuna mashimo. Mashimo yapo, mashimo ambayo bado hayajazibwa. Wakati tuna sera ya mashimo kwamba shimo likijitokeza halitakiwi kuzidi masaa 48 liwe limeshazibwa. Lakini mashimo yapo na ni mashimo makali, ukipiga barabara unaweza kaanguka. Lakini ukitoka pale Muhoro unakuja mpaka Somanga, nimegundua kitu kingine kwamba barabara ile haina uwezo tena wa kubeba magari ambayo yamedizainiwa. Nimepita kwenye mizani, ukiangalia kwa siku yanapita magari 500, lakini ni gari moja au mawili ndo ambayo yanakamatwa kwamba yamezidisha uzito. Magari mengine yanakuwa hayajazidisha uzito. Maana yake nini? Ni kwamba barabara hii imedizainiwa kubeba uzito wa viwango vya tatu. Tuna uzito wa viwango vya tatu, traffic loading capacity 3, tuna uzito wa 10, traffic loading capacity 10, lakini tuna 20 na kwenda juu. Sasa ukiangalia, ukipita kwenye mizani, nimepita mizani ya kwanza kule Pwani, nimekuja hapa na Ngurukuru, unakuta kuna kitu kinachofanana. Yanapita magari 400 na 500 katika masaa 24 kwa siku ambayo yanastahili kupimwa, lakini gari moja au mawili ndio yanayozidisha ule mzigo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii barabara pamoja na kwamba ilidesainiwa kwenye capacity hiyo, inaonekana hiyo capacity imeshapungua. Kwa hiyo pamoja na kwamba yanapita magari ambayo Yana standard ambayo inakubalika, lakini barabara yenyewe imeshakosa uwezo wa kubeba ile standard ambayo ilisanifiwa kwa ajili ya kubeba uzito huo. Ukitoka pale Muhoro mpaka Somanga unaiona hiyo tabia, lakini ukitoka na Ngurukuru na hivyo tunavyoendelea, sijui tutaishia wapi, unaiona hiyo tabia kwamba kwa lugha ya Kigere tunaita kuna heaving kubwa, unakuta gari inacheza sana, kunakuwa na kama nyoka hivi, pamoja na kwamba lami ipo, lakini barabara imesha hivu tayari. Hiyo inaonyesha kwamba barabara hii pamoja na uwezo iliyosanifiwa, lakini ule uwezo umepungua. Sasa hoja ni kwa nini umepungua? Kwa hiyo tutahitaji kumweka consultant aje afanye pavement evaluation kwa malengo kwamba kwanza tutaanza na kuziba hizi localized failure pamoja na kuziba mashimo haraka sana. Na nilishukuru kwamba siku ya Jumamosi, leo tuko Jumapili, siku ya Jumamosi wameleta bilioni 5 ili tuweze kukarabati hizi localized failure, lakini na kuyaziba mashimo yote kwenye sera ile ile kwamba shimo halitakiwi kukaa zaidi ya masaa 48. Lakini baada ya hapo tutaleta wataalam consultant aweze kufanya pavement evaluation. Kwa nini barabara imefeli mapema? Ina miaka 12 tu. Tungeweza kutarajia kwamba maeneo ambayo tumeweka lami nyepesi ile ndio ingeondoka, lakini chini kubaki kuko salama. Lakini inavyoonekana mpaka chini nako hakuko salama, ambayo baada ya kupata taarifa basi serikali itaanza kujipanga ili kuja kufanya ukarabati mkubwa. Na ndugu zangu, tumeingia kwenye uchumi wa kati. Barabara hii imekamilika kujengwa mwaka 2008. Angalia maendeleo ambayo yamefikiwa kutoka mwaka 2008 mpaka sasa hivi. 2008 hatukuwa na kiwanda cha cement cha Dangote, na ndio chenye uzalishaji mkubwa hapa Tanzania. Leo tunacho cement yote, soko liko huku tunakotoka pamoja na bara, cement yote inapita barabara hii. Lakini angalia uzalishaji wa korosho umeongezeka. Tulikuwa tunatarajia hata mwaka jana tulijaribu kusafirisha korosho kwa kutumia bandari ya Mtwara, lakini bei ya kusafirisha korosho ikawa kubwa kwa sababu meli zinazokuja Mtwara ni chache. Ikija meli moja anaongeza bei. Ili kuweza kumnusuru mkulima, tukaamua kwamba korosho ile ibebwe ipelekwe bandari ya Dar es Salaam, sehemu ambayo kuna meli nyingi, ili usafirishaji wa korosho usiwe na gharama kubwa. Lakini leo hii angalia, kuna gypsum. Gypsum inachimbwa Kiranjeranje, na gypsum hiyo ndio inayotumika uzalishaji wa simenti kwanza Mtwara, lakini inatumika uzalishaji wa simenti Twiga kule Dar es Salaam na viwanda vilivyoko maeneo ya Mbagala pale. Kwa hiyo nayo inapita barabara hii hii. Ngaka kule kumejitokeza mkaa. Mkaa wote ambao unakwenda kutumika kwenye viwanda vya Dar es Salaam na mikoa mingine pamoja na nje ya nchi, mkaa nao unabebwa unapita barabara hii hii. Lakini hata ndugu zangu Wasongea Wangoni sijui wako hapa sasa hivi, nao hawapiti kule Makambako, hata mabasi yanapita hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani barabara hii na kukua kwa uchumi kumevutia sasa usafirishaji uwe mkubwa kwa kutumia barabara hii. Ndio maana tunaweza tukapata experience ya hii feli ya kubwa na hasa ya barabara, ambayo barabara yote ukitembea gari linacheza, inaonyesha kwamba kule chini tayari kuna matatizo. Ndiyo maana baada ya ziara yangu hii nitatoa mwongozo, nitoe maelekezo ili tuweze kumweka consultant afanye pavement evaluation ili tuweze kujua sasa tujipange kwa ajili ya kufanya rehabilitation. Ni kweli kwa capacity ya hii barabara iliyopo haiwezi kuhimili zaidi ya miaka miwili mitatu kubeba mzigo huu hapa. Hii barabara itabadilika kabisa, itakuwa ni ya vumbi. Kwa hiyo nishukuru kwamba nimefika, nimekuja kuona, lakini nimeshachukua hatua, manager kuchukua maamuzi ya haraka, kwa sababu hii feri imekuwa hapo tangu mwezi wa 5. Tumekuwa na mwezi wa 6 umeisha, mwezi wa 7 umeisha, tusingetarajia kukuta hiki.
Lakini pia na mashimo haya ambayo sera yake ni masaa 48, lazima tuwe tumesha yaziba haya mashimo. Tumeyaona, katibu mkuu alikuwa hapa, naibu waziri wangu alikuwa hapa, lakini na mtendaji mkuu jana amepita hapa na naongea naye kila baada ya masaa 4. Tunajaribu kutafuta njia, na kwa sababu tumepata fedha na huyu mkandarasi nitataka nimuone naye yukoje, kama kweli ana uwezo anaweza kufanya kazi, lakini wanakiri kwamba walisaini naye mkataba mwezi wa 6, lakini amechelewa kuja site. Wewe unaweza ukakuta kwamba usimamizi pia ulikuwa unalegalega kidogo.
Subscribe Mwananchi Digital.